Morning from Canada. Sahii ni almost 8 a.m. asubuhi. Lakini unajua tumezoea 6 a.m. Afrika tunakuanga na mwangaza kiasi ya kwamba unaweza ukatoka nje bila shida, bila wasiwasi, bila kusumbuliwa. Lakini Canada ni tofauti, inalingana na weather. Kama saa hii ni fall. Time ya fall ama autumn, mwangaza, yani usiku unaingia haraka, alafu usiku hauishi haraka, sababu baridi inakuwa ni mingi, jua inatokea kuchelewa kidogo. Saa hii ni almost saa 2, lakini hakuna jua na bado kuna giza. Nimejaribu kutoka nje kitu saa 1:30, singeweza hata kuchukua video sababu haionekani, ni giza giza giza. Hasa ukisema 6:30 hapo 7 ikielekea, hakuna kitu yoyote utaona, ni giza. Baridi leo inatulia kiasi, sio mingi sana, but huwezi ukakaa bila shati, bila sweta ama jacket mzito. Ndio unaona mdomo inatoa moshi, utafikiri ni mtu anavuta sigara. Ndio unaona nimejiami kidogo hapa, nimepiga kaluji. Mimi sijazoea sana kuvaa kofia, lakini huku yani kumefanya nivae cha nguvu. Ati unatembea na magloves, utembea na majacket, but huwezi kaa hivyo. Nimejaribu lakini imenishinda. Nikaona hapana, lazima nikuwe na kofia, lazima nikuwe na gloves na nikuwe na jacket mzito wakati wote ule natoka nje. Nataka nikuoneshe kidogo Canada asubuhi, hii time ya falls venye huwa kunakaa, sababu mwangaza inakuja kuchelewa sana, mwangaza inakuja kuchelewa sana. So nataka nikuoneshe vile kunakaa time ya falls. I think niliwa explain falls kiasi kwa wale ambao pengine walikuwa hawajui falls. Ni maandalizi ya snow, ama wakati baridi inaingia ikingojea snow kuweza kuingia. Sasa saa hii kunakuwa ni baridi, inakuwa ni baridi na mti zina turn. Unaona kama hizi zimeturn. Green inakuwa ni kidogo, ama kijani ama vert inakuwa ni kidogo. So nafasi ya mingi inakuwa imebadilisha color, na zingine mti zinakuwa zimeangusha majani. Sasa kitambo ifike November hapo, kitambo ifike December, hata hizi majani zote zinaonekana zitakuwa ziko chini, miti zote zitabaki kama hizi. Unaona? Zote zitabaki kama hizi bila majani. Sasa hapo snow ndio itaanza kushuka kwa hizo mti na ndio itakuwa ikishikilia. Yaani hiyo ndio itakuwa inasimama kama majani, lakini itakuwa ni snow. Sasa ni maandalizi ya snow, ndio maana kuna baridi. Na hata hii baridi iko saa hii hivyo kiasi, but ikipita hapo hata venye navaa hivi itakuwa bado ni kidogo. Unaona kama hii kofia inaweza ikasaidia, hii jacket itakuwa ni kidogo, jacket itakuwa ni kidogo. So nitahave kutafuta zile vitu mzito zaidi ya hapa, zile ambazo zinaweza tena kunisaidia zaidi, sababu time ya snow baridi ni mingi sana, baridi ni mingi sana. But tunajua hii baridi mara mingi inakuwa mingi sana kwa wale ambao bado ni wapya. Ukizoea zoea kidogo inapima kwa vizuri sana, lakini hata kama mtu umezoea, lazima kujichunga, lazima kujichunga sababu haiwezi ikawa rahisi sana. Unaona hii sekta ni mahali ya gas, hizo ni pipe za gas, sababu Canada watu wanapika sana sana na gas pamoja na Na stima sasa. Sasa hizo ni gas. Na hizo gas huwa zinatengenezwa kama, yani unaona gisi Afrika tunafanyaga system ya maji. Pipe zinapita chini ya udongo, ziko na maji, hizo ndo zinapeleka gas kwa manyumba. Venye huwa unavuta maji kwako, kwa wale wako Kongo wanajua Regideso, kwa wale wako Kenya wanajua Kenya Water. Venye hizo maji huwa zinadispachiwa na pipe ama na tio, hivyo ndo sasa gas pia inadispachiwa. Ndio maana sio kila pahali unaweza vuta sigara Canada, sio kila pahali unaweza washa moto ati nilikusanya majani yangu na sasa naichoma. Hauchomi majani ovyo ovyo, hauchomi mti ovyo ovyo, ama uwashi moto nje ovyo ovyo. No. Kuna zile specific places unaweza ukafanya shughuli kama hiyo, lakini sio kila pahali, sio kila pahali tu ndio utaenda uwashe moto alafu uanze kuchoma majani. Hizo ni school bus, school bus zinapeleka watoto shuleni asubuhi mapema. No. Sio kila pahali unaweza ukaanza kuchoma tu majani, utaunguza Canada mzima. Na ukipatikana unawasha moto ovyo ovyo, utakuwa kwa shida sana, sababu utawasha moto mahali haujui na ukuje kuunguza vitu. Unaweza ukaunguza vitu, utaunguza nchi mzima. Haya, oh, huyo mzungu ako mbali huko, unaona venye anavaa kinyasa ndogo sana. Mimi na freeze, hii mkono inatumia simu saa hii nakwambia ina freeze, nashindwa kuvaa gloves juu ya kushift camera, kuclick rec, lakini ni kama itabidi nivae tu, sababu nasikia mkono ina freeze kabisa. But yeye unaona anaenda kazi na anaenda bila sweta na bila kuvaa kitu mrefu ile ambayo inaweza kumfunika hadi chini. Hii mkono na feel vibaya sana, lazima nasikia ni kama inaanza kushika ice, mkono inataka kukwama. So acha tu niweze kuiwekea gloves. Tofauti na hiyo itanisumbua sana. Asubuhi kama jioni sio rahisi kupatana na watu wengi kama venye huwa tunakutana na watu Afrika. Tukiwa Afrika watu unapata ni wengi sana, lakini huku kusudi ukutane na watu ni kibarua kigumu. Sio rahisi upatane na kikundi ya watu wakiwa wengi, pengine ni wawili, lakini most of the time utapata mtu mmoja tu. Watu wako busy na makazi zao. Ni vizuri sana kutumika. Unajua kuna wengi wale hawajatumika saa zingine sababu ya kukosa kazi, lakini mtu unaweza tengeneza kazi na unaweza ukafanya ile kazi ambayo inapatikana. Wazungu na nchi nyingi sana za Waingereza hawachagui kazi haswa, wao hufanya ile kazi ambayo inajitokeza. Wengi wao hufanya kazi ile ambayo inajitokeza bila kuchagua, kungoja mpaka nifanye kazi ya ofisi, nifanye mpaka sijui kazi gani. Hapana, hiyo ni kitu ina mess watu wengi sana sana Afrika na nchi za Kiingereza, no, za French. Zile nchi mingi ambazo zinaongea French zinakuwa na hizo shida, zinakuwa na hizo shida.
Lakini nchi za wazungu, nchi za Waingereza zinatufunza mambo mengi sana, jinsi ya kutafuta. Unafaa kuwa na saving. Unapata mtu huwa unatengeneza pesa mzuri, unatengeneza pesa yako mzuri sana kwa mwezi, lakini matumizi inatuangusha. Hata zile vitu hazina maana sorry, hata zile vitu hazina maana tunatumia. Vitu ambao tuende kutumia saa hii tunanunua tunaweka kwa nyumba. Mzungu kwake hiyo ni waste. Anakwambia usinunue kitu ambao unajua hautumii saa hii. Kitu ambao unajua haikusaidii saa hii, achana nayo. Na huyo ndio mzungu sasa. So hiyo ndio Canada asubuhi, before jua iweze kutokezea. Time ya falls, weather inakuwa ni hivyo. Kibaridi asubuhi, na jua haikuji on time, inachukua muda sana kusudi uweze kuona jua, na mwangaza unatoka kuchelewa sana. Sijui venyewe unaona nje kunakaa hivyo. Ukilinganisha na mahali huko unaweza ukasema ni saa ngapi? Ijapokuwa huku saa hii ni saa 2 na unaona weather iko hivyo, mwangaza ni kidogo na ni saa 2 already. Jua haijatokea. Hello, morning. Jua haijatokea. Bado kuna kagiza kwa umbali kiasi ya kwamba hata magari zinaweza zikawasha taa. Yeah. Hiyo ndio Canada ya asubuhi. Na bado sijakupeleka mbali sana, ningali tu mtaa. Nazunguka tu mtaani kwangu hapa. Maana nitakuomba kama bado wewe ni mpya kwa hii channel uweze kusubscribe. Kama unataka kujua mingi kuhusu Canada, kuhusu weather ya Canada, kuhusu kila kitu ya Canada, weza kusubscribe. Snow inakuja hivi karibuni na lazima nikuoneshe snow na activities mbalimbali zile huwa zinaendelea wakati wa snow. Sasa ukikosa kusubscribe, saa zingine video itakupita sababu nitakuwa sita share. Hii ni Sydenham Street. Unajua Canada pia lazima kujua majina ya ma street inasaidia sana. Ukijua naenda mahali fulani, nitatumia street fulani, inasaidia sana uweze kujipata. Thank you guys for watching. Till next time. Kama bado wewe ni mpya, usisahau kusubscribe ama kujiabone kusudi usiweze kukosa video yetu ambayo inakuja.